Watazamaji wa Nusra TV na Rais Nurul Islam TV, baada ya swala al-Idi tumefarijika kwa hutuba ambayo imetolewa, walillahi alhamd. Tuko naye hapa shekhe wetu Shekhe Musakara, tungependa kuzungumza naye kama maneno mawili matatu insha Allah. Sheikh, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali shekhe, habari za siku nyingi?
Wallahi tunamuhimidi Allah subhanahu wa ta'ala.
Ndio. Naam shekhe, vipi mapokezi ya leo na hutuba kutoka kwa kijana wenu Saidi Ali maarufu kama Baba Idi, mmeipokeaje na mnawaambia nini waumini wa Kiislamu katika siku ya leo?
Kwa kweli hutuba hii ilikuwa na mafunzo mazuri tena makubwa ambayo yaliambatana na maelekezo mazuri ambayo nasiha hasa hasa katika nasiha ya kuchinja katika hii sikukuu kubwa ambayo ya kuchinja, ametoa maelekezo kwamba kwa kweli tuwe tahadhari sana tusije tukaingia katika matatizo ambayo kuyatoa kama itakuwa ni vigumu. Tufate maelekezo ambayo tumepewa na viongozi wetu, nayo naeleweka ni kwamba tusichinje ila tumehakikishiwa kwamba kichinjwa hiki ni salama, hakina ugonjwa. Hapo tutakuwa tumekwenda vizuri na tutakuwa tumefuata mwenendo wa Qur'an na sunna zetu za Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ndio. Na vipi kuhusiana na nasaha aliyoitoa ya kuhusu umoja, anakaimiza sana watu kuwa pamoja na kushikamana katika kamba moja?
Yaani umoja kwa kweli ndio msingi wa Uislamu na ndio msingi wa maisha. Kama Waislamu hatuwe kitu kimoja, ni kwamba hata maendeleo hatukuwa nayo, hatutakuwa nayo. Kikubwa ni kwa tutumikie pamoja, kama alivyotoa mfano ule wa kwamba watu kama hawana umoja hakuna chenye watafika eko. Hata maadui watapata nafasi ya kupenyeza ili waje kutudhuru. Lakini tukiwa na umoja tutaweza kujimudu katika mambo yote ambayo ya uhai wa hapa duniani. Tukiwa na umoja ni kwamba hakuna chenye kitashindikana. Tutajenga mahospitali, tutajenga masomo ya wanafunzi, tutakuwa na vitu vingi ambavyo vitanusuru Uislamu na vitanusuru Waislamu.
Ndio. Naam Sheikh, tunashukuru sana kwa nasaha zako, Allah kubariki inshallah.
Naam, jazakallahu khairan inshallah.
Amina, amina inshallah. Moja kwa moja tunaye hapa khatibu wetu wa siku ya leo, Sheikh Saidi Ali maarufu kama Baba Idi. Sheikh, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa kweli naona na jasho inakufumuka. Vipi Sheikh?
Ni hatari kwa kweli, kutokana labda na hali ya hewa inachangia, ndio maana unaona jasho ni nyingi.
Naam. Kweli. Ni kweli labda na tukiwa katika miezi ya kipwa tayari nadhani mnamuona shekhe kwa hutuba aliyoitoa jasho linamfumuka kabisa. Shekhe, mapokezi vipi Kibenga hapa?
Kwa kweli mapokezi ya Kibenga alhamdulillah, mapokezi mazuri, maandalizi yao mazuri. Kwa kweli hata ukitazama namna vyombo vyao vinavyopaza sauti ni kinyume na ile ambayo tumezoea katika viwanja vyetu vya Idi. Kwa kweli alhamdulillah, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala aendelee kuwapa nguvu, waendelee kuweza kuandaa mambo vizuri zaidi katika miaka ijayo.
Amina, amina. Naam kabisa, shekhe anasema mapokezi yalikuwa mazuri ambayo hayana tatizo lolote. Shekhe, leo ni siku ya kuchinja na mmewapa nasaha waumini, lakini kuna wale ambao pengine kuelewa ni kugumu. Yule ambaye atathubutu pengine kuchinja bila kufuata sheria, mnaweza mkamzindua mkamwambia nini?
Yule atakayeenda kinyume na sheria na kanuni ambayo serikali yetu iliyotuwekea, kwa kweli atambue amekwenda kinyume na mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kadhalika hata kinyume na mwenendo wa maswahaba, kwa sababu katika mafunzo ambayo Mtume alitufunza, Uislamu uko kwa sababu ya kuheshimu uongozi, na kama mlivyoisikia haya yote ambayo uongozi umetuwekea ni kwa sababu ya faida yetu, na kadhalika ni kwa sababu ya maslahi ya nchi hii yetu iliyokuwa nzuri.
Naam, kama mnavyomsikia shekhe anazidi kuwahimiza wale ambao watakuwa na nia za kuchinja ili wasiingii kinyume na sheria ambazo zilizowekwa. Naam shekhe, sisi tunakushukuru sana na tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala aendelee kukubariki na kuhifadhi mpaka tena mwaka mwingine utakaokuwa umekuja insha Allah.
Allahumma amin. Kwa kweli namuomba Allah subhanahu wa ta'ala tuhifadhi sote na atupe umri na tuzidishie ucha Mungu. Kwa kweli ninamwomba Allah tabaraka wa taala katika TV hizi ambazo zimeweza kujumuika nasi kama An-Nusra TV na Ar-Rais Nurul Islam TV, Allah azidi kukupeni nguvu, Allah azidi kukubarikini ili muweze kuendelea kuzagaza Uislamu na ili muweze kuendelea kuzagaza sunna za Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama.
Inshallah Shekhe, tunashukuru inshallah, Allah akuhifadhi kabisa inshallah.
Pia nashukuru sana, Allah tuhifadhi sote Sheikh.
Amina, amina, asante. Naam, wapenzi watazamaji wa TV, Rais Nurul Islam pamoja na Nusra, tunamwelekea shekhe wetu Shekhe Ali Sompwe pia naye tuweze kumhoji angalau mawili matatu. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Vipi hali mzungu? Hamjambo? Habari za siku nyingi.
Nzuri, alhamdulillah.
Vipi laidi leo?
Laidi naona kabisa shwari, hakuna vurugu, hutuba nzuri, muda mdogo, Waislamu wamefurahia, hawakusima.
Na inshallah. Ndio.
Waislamu hawakusimama.
Nitamfuata usijali.
Waislamu hawakusimama eti wasimame nini na nini, waondoke ondoke.
Waondoke ondoke.
Kwa kweli hutuba ilikuwa ni safi sana, tumefurahia mashallah.
Mashaallah. Ndio khatibu mnamuonaje?
Hatibu kijana mzuri sana. Amejitahidi inshallah, ala mlipe kila la kheri inshallah.
Amina. Amina inshallah. Huyu ambaye mnamuona ni Haji Mzungu kutoka kule Rukago Kayanza kule nyumbani.
Naam, naam, naam.
Mashaallah. Tunaye hapa Sheikh Ali. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Rahmatullahi wa barakatuhu.
Vipi hali Sheikh?
Walillahi alhamdu, nashukuru sana alhamdulillah.
Hamjambo. Naam, wapenzi watazamaji, tunaye hapa shekhe wetu, mwalimu wetu, mzee wetu Sheikh Ali ambaye tungependelea naye pia vile vile kumzungumzisha walau maneno mawili matatu. Shekhe, vipi kijana, hutuba yake ya leo alivyokwenda na swaha alizozitoa, umoja, kuchinja sheria za serikali?
Wallahi, bismillah, walillahi alhamdu. Ashukuru Mwenyezi Mungu na rehma na amani zimwendee Mtume Muhammad sallama. Kwa kweli khutba ya mdogo wetu Sheikh Eid, wallahi khutba nzuri sana, khutba fupi, alafu inagusa mambo ya msingi ya kina katika jamii yetu, mambo ambayo ni lazima tuyaheshimu na tuyatekeleze. Wallahi khutba imeniridhisha na imenifurahisha sana. Na alipomalizia na kueleza namna ya utaratibu wa kuheshimisha, namna ya kuhakikisha kichinjwa kilichokuwa kizuri chenye usalama, hilo limezidisha kabisa kuonesha mashallah kwamba upeo ni mkubwa. Mwenyezi Mungu ambariki na ajalie umma wa Kiislamu kufaidika kwa elimu kama hizi mashallah.
Amina. Naam Shekhe, leo tumeona kitu tofauti sana hapa Kibenga. Mara nyingi huwa tunazoea salam salam khalas, yani Waislamu wanasimama na kuondoka, lakini kuna ustawi fulani tumeuona, watu wametulia wakakaa bila kuhofu jua. Kuna mafunzo yaliandaliwa kwa hili au wanazoea tu Waislamu jambo kama hili?
Mashallah, katika mji wetu huyu ni katika mambo ambayo tunahimiza waumini hasa katika siku zote hizi, katika yale tulikuwa tunaonesha kwamba katika siku ya Eid ya kuheshimishwa ni hilo la mtu kukaa akasikia khutba ni sehemu katika kufaulu kwenye faida zake na ujira wake wa siku ya leo. Mashallah, na ni kawaida katika mji huyu watu kutekeleza na kusikia khutba za maimamu.
Ni kweli.
Mashallah.
Naam, kama mnavyosikia haya ni mafunzo ambayo yanatolewa katika mji huu wa Kibenga. Sheikh, swali letu la mwisho, kuna picha ambayo tumeiona imetangazwa kwamba kuna sherehe za Laidi zitakazofanyika maeneo ya beach huko, alafu wakaandika kwamba kutakuwa na vinywaji na pombe zikawekwa katika jambo kama hilo. Na swaha zenu kwa Waislamu yaumul Eid, kuna watu wanakwenda kwenye fawahisha, kuna watu wanakwenda kwenye mambo ya ajabu ajabu, mnawanasihi nini umma wa Kiislamu?
Wallahi hili linatuuma sana, linatuuma kuambatanisha Eid hii na mambo ya kiujinga kama hayo. Wallahi, na hata katika Eid al-Fitr iliyopita tulikemea kitu hiki sana kwamba watu waache kuandaa sherehe za batil halafu wakaziambatanisha na Eid. Hii ni kuitusi dini ya Uislamu na ni kuvunja haki za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waislamu waone kama huyu ni mmoja katika wenye kupiga vita dini, ni haramu kumuitika mtu kama wewe na kumsikia, ingalau kwamba kutakuwa michezo ya mizuri, lakini maadamu tu amechanga na haramu, Inakuwa haijuzu kwa Muislamu kuitika sehemu kama hii.
Ndio, inshallah. Naam, kwa kweli nadhani Waislamu mmefuata nasaha za shekhe. Shekhe, Mwenyezi Mungu akubariki sana inshallah. Kullu amu wa antum bikhair.
Allahu minna wa minkum.
Inshallah, huyu ni Sheikh Ali Sompo ambaye tumemaliza kuzungumza naye. Nadhani mmepata nasaha zake nyingi za umakini sana na za uelewa, ambaye ni mzee wetu ambaye ametusomesha, miongoni mwetu kuna wanafunzi zake. Kwa hivyo inshallah, niko na kufahamisha kwamba Sheikh Ali ametupa nasaha kuhusiana na maandalizi ya leo na watu kuepuka kwenda katika mambo ya fawahisha, mambo ya mapombe, mambo ya muziki na mengineyo. Mwenyezi Mungu insha Allah ambariki sana shekhe wetu Shekhe Ali, lakini pia vile vile insha amina insha Allah, amina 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 ya Rabb, amina.
Wallahi Mungu akudumisheni katika haki. Tumeshukuru kuona mmetujia na mmerekodi vizuri, alhamdulillah rabbil alamin. Ila mtusamehe kwa yote ambayo mmeyaona kwamba katika mapungufu fulani, hayo ni makadirio ya Mwenyezi Mungu, hatukukusudia si kuwaudhi wala kufanya jambo lolote ambalo liko kinyume na mapungufu yenu.
Mapungufu naam insha Allah, naam kwa kweli amina inshallah inshallah, kwa kweli shekhe, amina inshallah wa iyyakum inshallah.
Jazakumullah.
Shekhe anasema hii ni siri tumejiuliza, tumemuuliza hata Shekhe Ali, tumemuuliza Shekhe Ali, vipi leo kuna nini?
Ndivyo hivyo Waislamu ndio na
Mbona watu hawakuondoka? Tunazoea laidi sehemu zingine salamu kitoka tu wanasimama picha nini.
watu wanakuwa kwa kweli hapa Kibenga tunamshukuru Mungu, alhamdulillah.
Ndio
Waislamu hapa ni Waislamu watiifu, wanawasikia mashekhe wao, wanawatii mashekhe wao.
wallahi, kwa kweli
Kwa hiyo tuliwafahamisha kwamba asili kwa kwenda kusali laidi ni lazima mtu usali laidi iambatane na khutba, kusikiza khutba.
bana,
Mtu ukisali na ukiondoka tu ni kama haujasali, lakini ukisali na ukisikia khutba maana yake ni kwamba umesali kamili. Kwa hiyo waumini zetu hapa alhamdulillah walitekeleza hilo, na ndio maana mmeona picha kama hiyo ipo.
wallahi picha imetufurahisha sana Sheikh.
Naam.
Allah akubarikini Sheikh, wallahi.
Alhamdulillah, jazakumullahu khair.
Mwenyezi Mungu awahifadhi Sheikh.
Shukran, shukran.
Amin amin. Na huyu Sheikh wetu Sheikh Barwani miongoni mwa mashekhe wakubwa kabisa ambao wapo hapa Kibenga. Ili jambo wallahi tumelifurahia sana. Kamera zetu hizi zimefurahishwa na jambo kama hili, kuona waumini baada ya sala hakuna aliyesimama, wote wamekaa wakafuata khutba mwanzo mpaka mwisho. Kwa kweli ni jambo la kusifia, ni jambo la kunadi, ni jambo la kutangaza ili watu maeneo mengine wajifunze kupitia kitu kama hichi. Misikiti mingine, viwanja vingine wanakoswali Idi, sehemu tofauti katika mji wetu wa Bujumbura, watu wajifunze kupitia jambo kama hili ambalo ni la watu kutulia na kufuata khatibu anasema nini baada ya salamu. Kwa hivyo insha Allah tutakuwa tumekomea hapa katika harakati zetu za leo baada ya kufuata swala al-Idi pamoja na khutba kutoka kwa shekhe wetu Saidi Ali maarufu kama Baba Idi. Ni kuombe tu mpenzi mtazamaji wa AN-NUSRA TV na Raisa Nurul Islam TV, uendelee kufuatilia TV zetu, uendelee kusubscribe, kuwasambazia wengine, ushare, ulike, ucomment kila unapopata video zetu. Kwa kweli tunasema kullu am wa antum bikhair wa jazakumullahu khair, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. AN-NUSRA TV, elimu na maendeleo.